May we keep working together. Kwa sasa nataka kwa heshima kubwa sana nimkaribishe rais wetu mpendwa William Samoei Ruto aje atuzungumzie na tumpigie makofi tafadhali.
Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much for that honor. Baba wetu Askofu Mkuu, Askofu Mulwa, maaskofu wetu wote walio hapa, wachungaji, ndugu wa Kristo wa Pipeline, Embakasi na Nairobi, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tufike hapa kanisani AIC Pipeline. Kama vile askofu alivyosema, nimekuja hapa mara nyingi, lakini leo nimekuja kuthibitisha kwamba neno la Mungu katika Zakaria 4:10 inayosema do not despise humble beginnings, kweli imetimia hapa katika kanisa la Pipeline. Tulikuwa hapa wakati mjengo wa kanisa hii ilikuwa ya mabati. Askofu amesema nilikuja wakati huo nikaketi chini hapa ofisi ya shule ambayo ilikuwa pia ya mabati. Mtu akiambiwa ya kwamba kanisa hii 2020 2021 ilikuwa ni mahali ya mabati, ilikuwa kama kitongoji, hata amini. Lakini Mungu ni nani? Na nimefurahi sana askofu, kwa sababu Wakristo wa hapa mumenipatia heshima ya kuja kufungua jengo hili la kanisa. Sehemu kubwa na ngumu nyinyi mlifanya mkajenga kanisa. Mimi mnipatia sehemu rahisi ya kuja tu kufungua pale. Nasema pongezi kwenu, hongera. Mungu awazidishie maombi yenu na kazi zenu. Pia nilikuja wakati huo shule yetu hapa ilikuwa pia ya chuma, ilikuwa imewekwa na mabati mingi. Leo we have a beautiful school here in Pipeline. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu wale wanaosomea pale ni watoto wetu, watoto wa taifa letu la Kenya. And it demonstrates the partnership between the government of Kenya and the church in matters to do with the education of the citizens of our nation, the education of our children. Na mimi nataka kusema askofu, pongezi kwa kutoa nafasi ya masomo katika sehemu ya ardhi ya kanisa hii, ndio watoto wa Pipeline, watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewa ya kwamba elimu is the single biggest empowerment any community, society or nation can give to its future. Na sababu hiyo ndio tunajumuika sisi wote, makanisa, serikali, private sector, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Katika msukumo huo, hasa katika mji wetu wa Nairobi, tumekuwa na changamoto kubwa ya madarasa haitoshi. Therefore, any additional classroom built by the private sector, by the church, or those of us in government is a very welcome development in the city of Nairobi. Vile mumejenga madarasa hapa, na askofu amenieleza ya kwamba bado kuna sehemu ya kujengwa pale.
Na nimekubali ya kwamba hata na mimi nitajenga yale madarasa yamepakia pale juu, kwa sababu katika mji wetu wa Nairobi niliketi chini na wabunge wetu wa Nairobi na tukakubaliana tuongeze madarasa. Kenya mzima tumeongeza madarasa 23,000. Hapa Nairobi tumekamilisha na hao wabunge madarasa 700, almost 80% complete. Tutayafungua hivi karibuni. Itatoa nafasi 21,000 ya watoto wa Nairobi, additional spaces in our schools. And I want to congratulate the church and other institutions for working with us to expand opportunities for the children of the city of Nairobi and the children of Kenya to access education. Tutazidi na kushirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hii ya masomo na vile vile ya neno la Mungu. You can count on us, Bishop. We know that there will be additional requirements, and please don't hesitate to let us know what additionally we can do so that we can better serve the people of the city of Nairobi as we said, as we serve the people of Kenya. I have observed two things while I sat here. Kwanza niliangalia kwaya. Wale vijana niliona disco kumbe ilihama ikakuja kanisani. Wameimba vizuri sana. Na kama naibu wangu wa rais angekuwa hapa angesema ni fire si fire. Si hiyo fire, si hiyo kwaya ni fire. Fire sana hiyo kwaya. Na wale wengine wote walioimba, na namshukuru gavana wetu kwa kukumbuka wanakwaya ili waweze kuendelea kumsifu Mungu na kutuhamasisha. Na hata na mimi nitamsaidia gavana wangu. Nimeona mko na uniform nzuri, lakini nitawaongezea uniform nyingine. So ule kiongozi wa kanisa hapa nitakupatia milioni 1 ununulie hao watu uniform. Basi, songe songe nayo. Na ukiwanunulia uniform kwa kona mahali uongeze yellow kidogo kwa kona. Unajua nyinyi nafikiri mnafikiria mambo mengine. Yellow ni rangi yetu ya Ukambani. Yellow na green, hiyo ni rangi zetu, si ndio? Jambo la pili pia nimeobserve hapa, nimeona taratibu na ungwana wa maaskofu wetu wakati waliitwa pale kusema. Unajua Sakaja hangethubutu kuita hawa wabunge wakuje hapa kwa sababu ingekuwa maneno. Mtu angeanza kusema barabara iko na shida mahali fulani, hii bado stima imekwama mahali fulani, namna hiyo namna hiyo. Lakini mliona vile maaskofu waliongea pale, jina na kusema nampenda Yesu na wapenda nyinyi. Ameondoka. Huyo mwingine namna hiyo namna hiyo. And for a moment I really appreciated the discipline of our spiritual fathers. Lakini hata na hivyo Mimi niko kwa kikundi ya hawa watu, hawa walionyimwa microphone hawa, na wacha niwatetee hawa watu. Wakipata mahali iko microphone, wangependa kuzungumzia mambo ya maendeleo. Wanataka barabara, wanataka maji, stima haijafanyika mahali fulani. Unajua tofauti, nyinyi maaskofu mnatusaidia safari ya kwenda mbinguni. Sisi tunahangaika na uongozi ya hapa duniani. Kule mbinguni tunaambiwa barabara ni ya dhahabu, streets of gold. Kule hakuna matatizo. Shida yetu hapa sisi ni viongozi wa hii dunia. Barabara bado ni ya matope, ingine ni ya vumbi. So mtusamee mkiona saa zingine tunakosea, ni kwa sababu ile kazi tuko nayo iko na matatizo mingi. Ile ya mbinguni iko sawa kwa sababu barabara tayari imetengenezwa. Hii yetu bado. So mtatusamee, niwatetee hawa ndugu zangu hawa waheshimiwa. Lakini ya mwisho ya muhimu ni kwamba tumenenewa neno la Mungu, Joshua 1 na kusonga mbele. Na mimi nimeketi hapo na kusikiza kwa makini, kwa sababu mimi ni mwana AIC. Na nimepata katika mstari wa 5 neno la Mungu linasema, "No man shall stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so shall I be with you." Hiyo ndio neno la Mungu linasema. Na pia haikuwacha hapo, ikasema katika hiyo mstari ya 5, be strong and courageous. Yoshua anaambiwa be strong and courageous. Ukienda, that is verse 5. Ukienda verse 7 pia inasema only be strong and of good courage. Inarudia kusema be strong and of good courage. Ukienda namba 9 inarudia tena, haven't I commanded you, be strong and very courageous. Hiyo ndio neno la Mungu ambalo tumefundishwa hapa siku ya leo. Do not be afraid or dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia ya kwamba vile tumeambiwa, vile Yoshua aliambiwa ya kwamba no man shall stand before you. As I was with Moses, so I will be with you. Be strong and courageous. As a nation, we've had challenges, we've had issues, but the word of God reminds us to be strong and courageous. Mungu yuko pamoja na sisi. Na nimefurahi sana kwamba Mungu anazidi na kujidhihirisha katika taifa letu la Kenya. Yale mambo ambayo tuliona kama ni magumu, leo yanaonekana wazi ya kwamba yanawezekana. Ile program ya housing ilionekana ngumu mpaka nikaitwa Zakayo. Leo Nairobi hii tunajenga manyumba 169,000 in Nairobi County alone.
This city. Leo Nairobi hii tunajenga masoko 16 in the city of Nairobi. Tunajenga hostels ya vijana wetu katika university KMTC na TVET in Nairobi County ya vijana 14,000 in Nairobi County. The budget ya Nairobi County kwa program ya housing ni shilingi bilioni 220,000 in Nairobi City alone. I am very happy that today in the city of Nairobi, katika program yetu ya SHA, wananchi milioni 2.5, 2.5 million Kenyans are registered in SHA in the city of Nairobi alone. 57% of the residents of Nairobi today are on a health insurance program. 5 times the number of people who are registered in NHIF. And our city is changing. And I want to assure the residents of this city, Kenya haiwezi kubadilika kama hatutabadilisha mji wa Nairobi. The city county of Nairobi. We will start changing Kenya from here. This is the capital city of Kenya. If we are going to move Kenya to the first world, Nairobi is going to lead. And that is why we are determined to change this city. That is why we will do anything and everything to change the city of Nairobi. Na mimi ninasema asante sana kwa viongozi wa city wa Nairobi. I can see the unity. I can see the coming together of the leaders and the people of the city of Nairobi. Hiyo umoja ya watu, viongozi, wananchi wa Nairobi County ndio umoja tunataka iwe katika taifa lote la Kenya. Nairobi is going to lead the way in bringing the nation together so that we can focus on the most important issues of the transformation of our nation. And as such, I want to assure the residents of this city and the leaders, from the governor, members of parliament, the MCAs, Mr. Speaker, I want to assure you that as the leader of this nation, as the leader of government, I will go out of my way to support the county government of Nairobi and the residents of the city of Nairobi. Yes. Tayari tumekwisha kubaliana. Nimeketi chini na governor, nimeketi chini na MCAs. Tumekubaliana ya kwamba mambo matatu ya muhimu lazima tutimize. Sio kwa sababu ya mambo ya uchaguzi. Election is a one-day event, it will come and go. Number one, we must make Nairobi motorable and movable. Watu wengi wa Nairobi, na tumekubaliana kila MCA atutafutie one priority critical road ndio tuweze kufungua Nairobi ambayo ina uchukuzi ni rahisi. Nilikuwa Soweto, nilienda Soweto kanisani. Ule MCA wa Soweto yuko hapa, nilimwona huyo muungwana. Nilienda Soweto kanisani nikakuta barabara ingine ilikuwa ni kama ile ya kwenda mbinguni, ilikuwa na shida kubwa sana. Nikaambia huyo muungwana nitamjengea barabara kabla ya Disemba. Si ilikamilika, my boss? Very good. Ilimalika. So we want to ensure that Nairobi gives the best impression of the nation of Kenya. Jambo la pili ni vile governor alisema mambo ya maji. Tayari tulimaliza Northern Collector Tunnel, you now have an extra 140 million liters. Katika zile dams 50 nimetangaza, the 50 mega dams, one of them is Maragua 4 that will bring water to Nairobi City. So it is going to be among the priority dams that we are going to work on this year, not next year, this year. Kwa sababu we want to make a difference in this city. Bado kuna wananchi wengi wananunua maji very expensive, especially in Eastlands. Watu wa Eastlands wananunua maji bei ghali kuliko watu wa Karen. And that is not right. We need to correct that mistake. Jambo la pili, la tatu ambaye nimekubaliana na watu wa Nairobi ni haya mataa. Hii Nairobi iko giza mingi. We have to figure out how to light the city of Nairobi. Iko giza mingi. Na Nairobi ikiwa na giza, pia uhalifu inaongezeka. What we will have to agree ni kwamba kuna watu wengi pia they vandalize mataa ambayo imewekwa, wanazipora, wanaziharibu, na mahali hiyo inakuwa giza. Na ya mwisho tumekubaliana ni we must clean the city of Nairobi. Nairobi haiwezi kuwa the city in the garbage. Tunaelewana? So tumeketi chini, nimemwambia governor nitatoa pesa ya national government kuongezea ya county government ndio tusafishe mji wa Nairobi. Tayari kandarasi imepatianwa, ardhi pale Ruai imepatikana, ile landfill ya kule Dandora we are going to treat it. Sasa takataka tutahamisha tupeleke taratibu polepole, not at once. Tunataka sasa kwanza kujenga mahali ya kusafisha hiyo takataka, tutengeneze fertilizer, tutengeneze energy, tufanye mambo ingine, na nishawaambia wale wanaohusika, I want to work with them so that by next year the treatment plant will be ready, but we begin collecting garbage on 1st of April. We will begin the process of collecting garbage from our estates, from our town, from our estates, so that we can clean the city of Nairobi. Mimi nakuuliza Bwana Speaker na jeshi yako la County Assembly, mtusaidie kama kuna mahali tutahitaji County Assembly watusaidie, let us work together because we want to work for the city of Nairobi. Tunaelewana? Because hawa viongozi wote ambao tuko hapa leo na residents wa Nairobi walio hapa, mbali na sisi kuwa Wakristo, sisi ni wenyeji wa mji huu wa Nairobi. Kama kuna matatizo hapa, inafikia sote sisi kama residents wa the city of Nairobi. And therefore I want to encourage all of us that we must remain focused. Biblia inatuambia vile tumeambiwa hapa, we must be strong, we must be courageous. Not transformation is not a walk in the park. Transformation takes sacrifice. It takes commitment. It takes focus. And that is why we need to be strong, we need to be courageous, so that we can undertake the transformation that is going to change our country. And I am all in. I am all in to work with all the leaders so that we can transform our nation. Politics aside, kuna wakati wa siasa tutaongea siasa. Kwa sasa, we are focused on delivering transformation in the city and in the nation of Kenya. And I want to encourage every leader, let us be focused, and I want to assure you of my commitment as we focus on the agenda that is ahead of us. Mnajua, kwa mfano, haya maneno mengi tunayoweza sasa kufanya ni kwa sababu we did first things first. We stabilized our economy. That was the biggest problem we had, the stability of the economy. Today, I can confidently stand before the people of Kenya and say our economy is now stable. This Friday ambayo ilipita, we have now paid all the pending bills ya mabarabara zetu zote mpaka tarehe 30 December 2025. Hao macontractors wote mnaoona different parts of Kenya, we've paid them because now we have the resources to drive our development. Na ndio sababu vile vile tunapeleka mswada bunge, mapendekezo bunge. Wakifungua hivi next week, tunapeleka mapendekezo pale, kwa sababu katika ile harakati ya kupunguza ushuru tunapendekeza sasa, tukipeleka bunge next week, tunapendekeza kwamba wale wote wanaopata mshahara shilingi 30,000 na kuja chini hawatalipa ushuru yeyote. Any citizen who earns 30,000 and below, ile ushuru wamekuwa wakilipa ya pay as you earn, sasa tutaondoa kama serikali because our economy is now stable. Number two, tumesema wale wote wanaopata mshahara mpaka shilingi 50,000 pia tunawapunguzia ushuru by 5%. Kwa ujumla ziwa hiyo ushuru ni Wakenya milioni 2 watapunguziwa ushuru, so that we can carry everybody along and we can begin to manage the cost of living in the Republic of Kenya. Na haya mambo yote yanawezekana sasa kwa sababu we made sacrifices earlier. Today we are beginning to reap the benefits. Housing is going on, health is going on, our roads are going on. We can now reduce taxes, and that is how we transform our nation. One step at a time, one program at a time. And I am very confident that we have set our eyes on moving Kenya from a third world country to a first world country. I want to assure you, with the momentum we